Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Unajisikiaje kufika kwenye hafla ya mjukuu wako?
Kwanza mimi nashukuru kwanza nyie vipi za kazi mpaka muda huu?
Ah, sisi tuko vizuri kabisa.
Mimi nashukuru kwa kufika kuja kumtoa 40 mjukuu wangu, nimejisikia raha, nimejisikia safi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tulikuwa muda tunangoja kwa wakati umefika na Mwenyezi Mungu atupa bado pumzi. Kuna wengine sasa hivi hawapo, Mwenyezi Mungu kawachukua, sisi tuko salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunasema alhamdulillah rabbil alamin.
Labda unaweza kutuambia taarifa za kupewa mwaliko au kupata hiyo kadi yako mwaliko ulizipata lini?
Hizi muda kama wiki nzima nimeambiwa swala nalifahamu.
Alikupa hizo taarifa ni nani?
Wahusika wenyewe.
Aha, alikuletea mtu au wewe ndio ulifuata sehemu?
Siwezi kufuata kitu ambacho mimi mhusika mwenyewe, lazima niletewe mzee ana heshima zake. Yeah.
Sisi nataka tujue alokuletea ni nani au alikupigia simu bwana baba kuna
Yani aliongea mwenyewe mhusika akampa dada yake akaniletea.
ambaye ni Queen Darleen.
Yeah.
Kitu ambacho nategemea kukiona hapa kikubwa ni kipi?
Hamna chochote zaidi ya kuja kumtoa mtoto 40, na katika 40 kitu cha kawaida inakuwa ni kitu kama maulidi na vitu vingine, sherehe ndogo ndogo zinazoendelea, vingine vilivyopangwa zaidi sielewi.
Wewe kama babu umeandaa zawadi gani kwa mjukuu wako?
Mimi mwenyewe kuja kama mimi mwenyewe babu kwanza kuja kumshika tu mjukuu ni zawadi mojawapo. Yeah.
Nakumbuka tulipiga story siku za nyuma, ukasema kuna moja kati ya kumtoa mtoto sio alikuwa ni Nilan sio kwa Dylan kwamba hujaalikwa ulijisikia vibaya. Ingetokea tena leo ungejisikiaje?
Hamna kitu chochote kinachokuwa kinajifuatilia. Labda bahati mbaya wakati huo ilikuwa tofauti, ikaja tofauti, ikaja mpaka sasa hivi mwelekeo. Huwezi kujua kifamilia kiundani, labda na mimi mwenyewe kuna matatizo ilikuwa nashindwa kuzungumza zaidi. Ni vitu vya kawaida, unaambiwa kabla hujafa hujaombeka. Ni mambo ya kawaida yalikuwa hayajapangika. Nadhani sasa hivi kitu kimepangika, mnaona kama kawaida kimeenda vizuri tu, hakuna matatizo aina yote.
Wewe huko umefika peke yako au umekuja na mke wako?
Mimi kuja na wife wangu yule pale mbele bana.
Aha.
Yeah.
Lakini pia tumeona umekuja ukiwa katika bajaji.
Ndio.
Haija, yani hakujatokea kitu chochote, labda hata mwanao akakuchukulia kigari kidogo kwa ajili ya usafiri.
Hivyo vitu vya kawaida, bajaji ni gari mojawapo vile vile, na kitu kama mtu ni chake haina haja. Mwenyewe ni mkubwa nafikiria na vitu kama hivyo mwenyewe ninavyo vile vile.
Aha.
Sasa huwezi ukamforce mtu kitu kama hicho. Mwenyewe na mawazo yake, anafikiria yake, anajua na baba na mama. Kuna siku Mungu akimjalia anaweza akanipatia tu kitu cha kawaida tu.
Wewe ni mzazi wa tatu kwa Diamond, yani kuzaa nao. Ulikuwa na wish labda ungekuwa kuna wale wengine wakashuhudia ile tukio au hivi ilivyo Yani huyu hapa mtoto ni mtoto wa mwanamke wa tatu ambaye sisi tunajua hivyo, sivyo?
Mzazi wa tatu kivipi yani?
Labda una wish au yani ulitamani kuona kwamba labda wangekuwepo na wazazi wengine wakahusika kwenye hili tukio kubwa.
Ni vitu vya kawaida, mwaliseleza mwaliko wao jinsi wanavyoishi na wenyewe wanaishi vipi. Najua kama hivi mimi nilipopewa mwaliko najua nimeitwa. Sasa inawezekana naye mwenyewe muhusika alipopanga anajua atapenda kila mtu ambaye atampatia kile karatasi. Sio lazima mtu mwingine inawezekana labda simpe, labda hujui kiundani kifamilia anaendaje vipi. Au mtu mwingine anakuwa labda ana shughuli zingine huwezi kuelewa kiundani.
Aha. Ukipewa nafasi ya kumshauri mtoto wako kuhusiana na mahusiano, unaweza kumshauri nini?
Ni vitu vya kawaida tu, yule mkubwa hawezi kushaurika. Sasa hivi mwenyewe anajielewa na hapo alipo mpaka sasa hivi kashajielewa, kashajitambua. Uamuzi ni wake. Mimi ni kitu ambacho chakuja tu kumpa support, mzee nafanya hivi, naambia okay. Siwezi nikampangia zaidi.
Mimi nataka kama baba sasa, wewe kama baba.
Baba kama baba mimi nitamwambia tu kama kibanda, mwambie hiki sio kizuri, fanya hivi, fanya hivi, nenda hivi, fanya hivi, mtoto wa Kiislamu atakiwa fanya hivi, basi ni vitu vya kawaida.
Ushakumpigia simu hata siku moja labda kutokana na jambo ambalo umeona sio zuri amelifanya?
Mimi sijawahi kuona afanya jambo baya, angekuwa anafanya jambo baya nadhani nyenyewe msingemfuata. Unaona mambo yake yote mazuri ndio maana mnakuja kumfuata.
Wewe ni moja kati ya babu ambaye una wajukuu Tanzania, Kenya na Uganda. Ni mjukuu gani ambaye unampenda wewe?
Unajua ile zote ni damu zangu, sababu wote wametoa mtoto wangu, basi sina ubaguzi, wote wajukuu zangu. Ndio maana nimekuja kwenye sherehe. Yaani ni wote kwa sababu ni watoto na watoto wangu na wajukuu zangu, siwezi nikabagua, itakuwa mbaya. Kwanza haitaki sisi kubagua kitu kama hicho.
Yes, nakumbuka mara mwisho tulipiga story ukasema kwamba namshauri aoe. Kila siku nampigia simu Nasibu aoe. Vipi swala lako limeshafanikisha? Iko kwenye mipango?
Naona yuko katika maandalizi, ana matatizo zaidi yote. Naona mtu hawezi kukurupuka tu, unakuwa mtu anakuwa katika maandalizi na imani iko kwenye maandalizi, na Mwenyezi Mungu akimtia wepesi kikubwa punzi. Naona yuko katika mwelekeo wa kufanya kitu kama hicho.
Swali la mwisho ambalo la upande wangu mimi ni kwamba kama babu sasa, Zari mtoto wake alitolewa 40, lakini pia na huyu hapa 40 wa Hamisa Mobetto kutolewa, kama babu unahisi ni kwa sababu gani?
Amesema beta kutoa 40 wakati mimi nilienda mwenyewe.
Alienda, yani hakuwepo Diamond yeye.
Sasa huwezi kuelewa pilika zilivyo kimndani, yeye kindani kifamilia. Unajua labda alikuwa labda kana show sehemu alikwenda. Sisi ndio maana tukaenda kama wahusika, tukaenda kukakilisha swala kama hilo.
Ushajaribu kumpigia simu, bwana mwanangu vipi, mbona hujafika hapa kwa kutolea sababu labda kwa show?
Ndio maana nakwambia yule mtu wa pilika nyingi. Mimi mwenyewe sometimes naweza sometimes kaenda hata ofisini kwake nisionane naye kwa anapilika nyingi. Ni mtu mwenye pilika nyingi sana. Sasa inawezekana hata siku ile akawa anapilika nyingi, ndio maana mimi nikaenda nikawakilisha nikiwa kama babu.
Tegemea kuona makubwa hapa zaidi mambo gani?
Hamna makubwa zaidi ya roho ya Mwenyezi Mungu atutupa na pumzi. Kikubwa kitakuwa kama vitu vya kawaida, maulidi na sherehe ndogo ndogo na kumtoa mtoto 40, basi hamna kingine zaidi ya hicho.
Mara ya mwisho Diamond alisema kwamba atakupatia pesa kwa ajili ya matibabu yako na vitu vinginewe. Kwa sasa afya yako ikoje?
Hapa tumekuja kwenye shughuli nyingine, haya masuala mengine naona atakuwa utaniuliza kwa wakati mwingine.
Asante kwa time yako.
Asante sana. Master hana matatizo, master wangu wala no. Poa. Poa poa.
Sasa haya basi.
Poa mano.
Kwa hiyo basi matwasiliana.
Haya.
Umewasha huko?
Haya.
Babu Nasibu, tumeona umetoka ndani, yaweza kuwa umeshamwona mjukuu wako.
Tu nimemwona mjukuu wangu, nimefurahi sana.
Tuambie, ulipewa labda kidogo ukampokea, ukamshika, ukambusu.
Kila kitu unavyotegemea ndio hivyo ilivyotokea hivyo hivyo. Yeah.
Wakati unatoka huko nyumbani kwako ulikuwa unategemea atakuwaje na ulipofika umemwonaje?
Ndio hivyo hivyo tu, ulivyotegemea ndio ilivyokuwa, ndio hivyo hivyo. Hakuwa tofauti aina yote. Yeah.
Kwa hiyo kwa 100% sema huyu mjukuu wako.
Mia kwa mia, mia kwa mia.
Ulitamani labda angeitwa hata jina lako?
No, masikio sio mambo ya kizamani, hata siku hizi wanaenda kizungu. Jina sio lazima achague mzee kama zamani. Yeah.
Na mama pia ametoka hapo, tunamuona sasa hivi, na yeye pia amemshika akamuona mjukuu wako.
Ndio, lazima.
Ni kweli?
True. Must true. Yeah.
Anasemaje sasa alipompokea akamuona?
Wa kawaida tu ni mtoto tu, mtoto fresh, mtoto wetu. Tanda kizazi alamu.
Sasa hizi wapi?
Sasa nenda nyumbani. Yeah.
Kwa nini umeondoka mapema kama shughuli bado inaendelea?
Hapana, mimi na mambo mengi, mimi na mambo mengi.
Au sio?
Yeah.
Haya, poa basi.
Yeah. Excuse. Yeah. Poa. Master hana matatizo, master wangu wala no. Poa. Poa poa.
Ah, poa mano. Haya.
Kwa hiyo Umewasha huko? Babu Nasibu, tumeona umetoka ndani, yaweza kuwa umeshamwona mjukuu wako.
Ah, tu nimemwona mjukuu wangu, nimefurahi sana.
Tuambie ulipewa labda.